I bear witness. Say, I repeat, I bear witness that there is no God except Allah, and that Muhammad is his messenger.
That there is no God except Allah, and that Muhammad is his messenger.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
You're one of us now.
Welcome, brother. Welcome. Mashallah.
Alhamdulillah. Yeah, we're gonna.
Hello, karibu tena katika channel yetu bwana. Leo bwana Jumapili, nataka niende tunaita religious service, nataka niende sehemu za ibada. Na nitakuchukua wewe nikupeleke sehemu za ibada, kwa sababu kila Jumapili hapa wanakuchukua unaenda sehemu za ibada. Kwa basic training ilikuwa wanatuchukua kama group, wanatupeleka sehemu za ibada kama Muislamu, Mkristo, wherever, Jew, whatever dini yako, wanasave sehemu za ibada. Kwa mkifika kule kuna sehemu church, kuna sehemu za Waislamu, kuna zimegawanywa. Kwa hiyo leo nataka nikupeleke nikuonyeshe sehemu za ibada, wanajeshi wanakuwa wanaenda wapi sehemu za ibada, jeshi la Marekani au katika mtukiwa katika mafunzo. Sasa hapa AIT ni system tofauti. Hapa AIT unaenda mwenyewe, unaita taxi, unaita cab, unaingia kwenye cab, unaenda mwenyewe. Pia is very good decent price. Mimi napenda kuita dereva hapa kukupeleka mpaka sehemu za ibada ni guess ni shilingi ngapi? $4. Rahisi. Na sijaenda kwa muda mrefu sababu mara ya mwisho nimeenda sehemu za ibada Muislamu, najua watu ambao wananifollow muda mrefu wanajua kabisa ni Muislamu. Ilikuwa ni sehemu ambayo nilikuwa napenda sana kuenda nilipokuwa basic training. Ilikuwa kila Jumapili nahakikisha naenda, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo mimi binafsi ilikuwa inanisaidia kunitoa katika yale maisha ya tough and rough ya basic training. Jumapili kidogo unaenda kupata relief, unasikia neno la Mungu, unasikia kidogo mawaidha, kidogo unajisikia kama upo uhuru fulani na kupunguza mawazo. Lakini kuna kipindi fulani fika kama wiki ya 5 hivi basic training, basic training wiki 10, wiki ya 5 ile sehemu ya ibada ya Waislamu peke yake ikafungwa. Nikawa inabidi sasa niwe naenda tu sehemu na group la watu wengine ambao Wakristo na nini, lakini nikifika kule nalala, tunasinzia, nakaa backbench kabisa, nalala nasinzia, umeona, au nakaa sehemu ambayo ya utulivu tu, nasubiri mpaka wenzangu wametoka, tunarudi. Ili mradi nilikuwa nafanya hivyo ili mradi nisibaki katika kampuni, nisibaki basic training na madrill sergeant wangu, nilikuwa nimechoka na maisha. Lakini kafika mahala nikaacha kabisa kwenda, kwa sababu nilikuwa sioni faida ya kwenda kama dini yangu imefungiwa mpaka muda ambao haukujulikana. Lakini sasa hivi nipo AIT hapa imefunguliwa tena, na tangu imefunguliwa sijaenda. Leo nataka niende, na nataka niende pia niwaonyeshe na nyinyi dini hapa religious service tunafanyaje, tunaendaje. Umeona, nitakuchukua. Alright, hapa najiandaa, umeona, naanza kujipigilia hapa, tunavaa suti. Nikuchukua bwana, nikupige story kama tunaenda, subiri tupige story kabla wakati naenda bwana. Tumefanya FTX. FTX ni kwa watu ambao mnanifuatilia Instagram, nimeposti good night kipindi tumeenda porini bwana. Nakwambia maisha ya jeshini, faida zote unazopata, lakini mwisho wa siku ni mwanajeshi. Kwa hiyo itafika muda wa siku utalala nje, utalala kwenye mapori, utalala kwenye mashimo, utalala kwenye gari, utalala kwenye kila sehemu ambayo unaona wewe kwa maisha yako ya kawaida usinge imagine kulala, lakini mwanajeshi unalala popote utapolala. Tunaposema hapa tuna station hapa, tunalala hapa, tunaweka kambi hapa, usiku utalala hapa. Kwa hiyo tulienda na hapa AIT. Ukiwa AIT unatakiwa moja ya graduation requirement kabla huja graduate lazima ufanye ni kwenda kurak, ambao ni kutembea na mabegi ambao yamejaa vitu vyako. Nikamwambia la, sijui nionyeshe begi ambayo tunakuwa tunapata. Hiyo. Umeona hivi? Hiyo unaipigilia mgongoni. Umeona ilivyokuwa kubwa? Unajipigilia mgongoni.
Una rack nalo. Kwa hiyo ipo hivyo. Unaona? Unajipigia mgongoni, unaenda nao, mnatembea. Niliwaambia kama basic training tulitembea maili 10, tulitembea maili 7.5, tulitembea maili 5. Hii ya mwisho hatukutembea sana kwa sababu ya IIT hapa sio kama wanatu treat kama basic training, tulitembea kidogo tu. Ni chini ya maili 3. Tulitembea kidogo sana kwa mwanajeshi, kidogo sana. Hata sikusikia kama nilikuwa natembea. Umeona? Na rack na akiwa mna bastola zenu. Tulikuwa tuna M16 this time. Bwana, ni kuchekesha. Wakati tunaenda kuchukua bastola za kurakia, siku ndo tunajiandaa tunaenda kurak, tunaita kurak. Rack maana yake unabeba hilo begi unatembea miles. Unazikata mbuga mpaka mnapoenda porini. Ndio tunaita racking. Ukimsikia anasema racking inamaanisha kutembea na hayo mabegi na bado na wenzako wote. Kiwa wanajeshi kwenda huko mnapoenda. Nikaenda kukimbilia bwana, wenzangu wanachukua zile M16 rifles ambazo za kawaida tu, kawaida zinakuwa zina uzito wa pound kama chini ya paundi 5 6. Bwana mimi nikaenda kuchukulia M240 bwana. Bwana. Kwa sababu gani? Napenda kujichallenge mwenyewe. Napenda sana mimi nikiona watu, sababu drill sergeant walitaka watu watatu wachukue M240, ni machine guns, mabastola makubwa, ukilishika mwenyewe la weigh at least pound karibu hata 12, pound 12, ni zito, ni zito, yani ni machine guns. Kwa hiyo bwana, mimi napenda kujichallenge mwenyewe, napenda kujisikia proud what I'm doing, umeona, kujichallenge at the maximum. Na hiyo inanisaidiaga sometimes kuwa katika position ambayo watu wengi wanakuona this guy he's a really strong guy, he's a nice guy, he know what he's doing. Umeona, hata kuingia katika position za uongozi kwa sababu tu ni mtu ambao unajituma, unajipush katika maximum katika kila kitu unachokifanya. Umeona, na kuweka katika spotlight nzuri. Kwa hiyo napenda sana kufanya hivyo. Kwa hiyo bwana, nikajichallenge nikachukua huo bastola. Bwana, nili regret. Sawa, nilienjoy, lakini pia ilifika mahala nikasema da, natamani hii bastola nimpe mtu anibebee. Kwa nini nichukue? Ni nzito, alafu natakiwa utembee, alafu na mbegi kama ule mgongoni, aisee. Sio mchezo. Mnaenda huko mnalala porini, mara hii mnakuwa mnafundishwa jinsi ya kuficha magari yenu. Tunaita conceal. Mnaficha magari, mna kutafuta velocity ya maji. Kwa mfano kama mnataka kucross katika mto, mnatakiwa mjue haya maji yanatembea kwa spidi gani, na je tunaweza kuvuka hapa na magari yetu au hatuwezi, vitu kama hivyo. Mnafundishwa kutafuta slope kama mnaenda barabara ya kupanda juu milimani, vitu kama hivyo vingi vingi mnafundishwa. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo kabla tuja graduate, na tupo karibu na ku graduate AIT. Turudi nyumbani, wanaorudi nyumbani wengine tunarudi nyumbani kwa wiki kadhaa, alafu tunaenda tena na familia zetu. This time tutakuwa tunaenda sehemu ambao tunakuwa station. Umeona? Mimi niliwaambia bwana ndugu yangu George. Okay, I'm almost done. I'm almost done. Subiri niweke belt yangu, sijaenda muda mrefu. Acha niende kwanza, nitakutana na watu wa basic training huko. Najua wanafunzi wa basic training, sijui nisemaje. Napenda sana kuongea na wanafunzi wa basic training kwa sababu napenda kuwasikia wanavyolalamika kuhusiana na drill sergeant wao wanavyo treat. Napenda kuwasikia wanavyolalamika, bwana tunakosa muda mzuri, masaa mengi ya kulala. Napenda sana, na enjoy kwa sababu inakuwa inanikumbusha kiasi gani nimefight kumaliza yale mafunzo, leo hii nipo hapa. Kwa hiyo napenda sana kuwaona na kuwauliza maswali. Wacha nikakutane nao bwana, lazima watakuwa wanakuja sehemu za dini. Kila Jumapili utakutana nao sehemu za dini. Utofauti sisi tuna patch ya US Army, wao hawana. Na wanapovaa tutaona sometimes wanakuja na ma ACH au ma helmets tunavaa kawaida. Hawana nywele vipara, sisi tuna nywele zetu, tunajua na mastaili. Kama una nywele ndefu unajua style nzuri. Nywele zangu sio ndefu sana, umeona, sio ndefu sana, umeona. Kwa utaona na vipara vyao pale. Napenda sana kwa enjoy.
Acha basi nikuchukue. Almost done. Penda kupiga perfume, kunukia vizuri. Yeah.
Yes. That's what I like about you.
All right, let's go. We all go to religious service, and me and my battle buddies. So I just put my PC on, and there we go. This is our company here. When I talk about company, this is our company. That's a cab or taxi. You pay maybe $4. No, maybe $4. All right. See you in church.
Didn't you say you're Muslim? I'm sure the Muslim services is there too, if you wanna do it.
Yeah, I am Muslim, so my yeah, that's why I'm just going, because like I stopped going for since I got here at all these weeks, for 6 weeks, 7, I don't know. I don't remember last time I was there.
Why are you recording everything? Crazy. Nah, Mshana. I didn't give you the right to record me, Mshana. You're in trouble, Mshana.
You don't want to say hello to my family and everybody?
Hello, family of Mshana. Too much.
All right, yeah. So let's see.
Yeah. So you take cash? Oh yeah, I got it. Never mind.
There.
Yeah.
Everybody. Let's see. Are you going to religious service every Sunday?
Every Sunday.
And
Every Sunday from basic, from before basic.
wow, that's nice.
I try.
That's good.
Everything I do crazy to, I put God to it.
What about you, JP?
No, it's the devil.
What's up? What's up?
You going to religious service every Sunday? Or just this Sunday?
Yeah.
That's the devil.
Every Sunday.
That's great. Yeah, you're a man of God. That's a good thing.
Yeah.
Did you get it, sir?
Yes, I got something.
Mm-hmm. You guys don't have to pay, okay?
You pay for everybody?
Yeah, I paid for everybody already.
Whoa.
Ma'am, it'd be $16.
Oh, sorry about that.
It's okay.
So sorry.
Thank you, Lois.
10-4.
Gotcha.
Thank you, Lois.
Sure.
God bless you.
You too, my friend. Salam alaikum, my brother.
Wa alaikum salam.
Shukran.
Shukran, you know what you say?
Have fun. You gotta say have fun. I say thank you to you.
Oh, shukran is like, thank you.
Thank you. Yeah. And have fun is like you're welcome.
Yeah, so, yeah.
Man, bless them in chapel. Right here. The main chapel. Gotcha.
There we are, everybody.
Thank you, sir.
It's going to church.
Thank you, sir.
You too, sir.
Did you get the second one, sir?
I did.
Oh.
All right.
Thank you.
Chris, you pay?
Yeah, she paid for everybody. She has a big heart. All right, guys.
You working his leg.
Oh, sorry. I thought he's going to get to exit on that door. Guys. Yeah. We're here, guys. Thank you.
M62.
Yeah, I'm going there.
M62.
Thank you.
Close your phone.
That's the church, guys. On that side. And this is Islamic service on that side.
Let me get you church. Kwa hiyo utaona hapa kuna hawa wengi hawa watoka basic training. Lakini wengine sisi tunatoka AIT. Kwa hiyo mna sio huko. Utaona huko church. I'm not going there. I'm going this way. Huku ndo kwenye religious service yangu na tumefika hapa. Yeah, mimi nionyeshe. Kwa hiyo utaona kuna dini nyingi. Kuna dini tofauti tofauti. Acha niwazungushe kwanza ile jengo afu turudi niende kwenye religion service yangu. Utaona kuna vyumba tofauti tofauti, vyote vina watu wa dini tofauti tofauti wanakuwa wana practice imani zao. Alright. That's it. Let me go kwa dini yangu. Taongea vizuri baadaye.
And so with the Quran, it always builds up to something. And so the key is to find out where does the thought begin and where does the thought end. And so typically as you study, you'll see like sometimes every 6 to 10 verses, a new thought will happen. But by verse 200 in Surah Baqarah, it begins to discuss the topic today, the third of the 40 Rabbanas. And we know that a Rabbana is, in the Quran, there are like 40 of them. And they begin Rabbana, or Oh Our Lord. Now, what you may see, y'all have probably gone, and if we ever get to those, where some say Rabbi, oh my Lord. So but they may have the same messaging or listing as a Rabbana, but they're not quite classified as a Rabbana because it doesn't say, oh our Lord. But that's like I think back into the 30s. But here in verse 200, and I'll give the English. When you have fulfilled your sacred rites, praise Allah as you used to praise your forefathers before Islam, or even more passionately. And it says that there are some who say, our Lord, grant us your bounties in this world. And Allah says that they will have no share in the hereafter. So Allah addresses their current reality. However, he deals with that. He deals with what may be the feeling in their heart. And he also provides them with a starting point. He says, worship your creator like you did your forefathers, or worship him even more. So this is an example of mercy. This is an example of mercy from the Creator. He accepted the past actions. He accepted these wrong ideas that these people had, and he provided them with something better. And it says that there are some of you who say, our Lord, grant us your bounties in this world, but they will have no share in the hereafter. So they only live for the dunya. They only live for this world. So there's no balance. So now we arrive at the third Rabbana. If y'all could like scoot over so they can get the chairs here. So this in verse 201 it says, yet there are others who say, our Lord, grant us good in this world and the hereafter, and protect us from the torment of the fire. And so when we think of the fire, we think of it as something like burning something with ash, and burning it to ash and it's done. But that type of fire is finite. But the fire in the next life is not. So it says the torment of the fire. It's this idea that it continues to burn, that it's going to continue to affect you. So it's not going to just burn out. It's not just going to go away. And Allah says in the Quran that this fire, its fuel is men and stone. And you'll see translations that say, protect us from the
أكبر والله يعلم ما تصنعون.
The verse says,
Okay. All right. So the brother wants to take the Shahada today. The Shahada is acknowledging that Allah is God, that Prophet Muhammad is his messenger. We're going to have Brother Imran give him the Shahada, and then we'll fist bump, high five, and then we'll make your way back to your bus or wherever you're going.
Alright yo, so nimemaliza, nimetoka hapo kwenye, sijui niitaje hiyo, niite ni ibada, niite so ibada, actually ni sehemu kwa Wakristo actually ni kama ibada, lakini kwa Waislamu ni kama tunakuwa tunafundishwa mafunzo tu ya dini, kusoma hadithi, kunini, vitu swala, prayers. Na actually nimeenjoy. Sijaja hapa kwa wiki kadhaa, muda mrefu sijaja, na hatimaye leo nimekuja. Kuna jamaa mpya, mwanzo tulikuwa tuna chaplain imamu mwingine, sasa hivi wametubadilishia, yule aliondoka, ndio maana ikafungwa religious service yetu. Sasa hivi tuna mwingine. Na nataka kuambia kitu kimoja, mimi napenda sana kuja sehemu kama hizi, na hata kama wewe it doesn't matter upo wapi, kama upo jeshini au kama upo uraiani na unazongwa na vitu vingi sana katika maisha, mambo mengi you have a lot of issues that umeona inakuweka katika pressure ya maisha. Nenda katika ibada bwana, nenda katika ibada yoyote unahisi inaendana na imani yako. Sehemu za ibada bwana zinasaidiaga sana kuwatoa watu katika stress, kukutana na watu tofauti tofauti ambao pengine wanaishi inafanana na wewe, kujenga marafiki, umeona. Na hicho kitu ndo nilikuwa nakifanya mimi nilipokuwa BCT. Nilikuwa napenda sana kuja hapa kwenye sehemu ya ibada kwa sababu unakutana na watu, mnakuwa marafiki, mnazungumza kuhusiana na maisha, mnazungumza kuhusiana na BCT, mafunzo ya jeshi, mnazungumza kuhusiana na vitu vingi sana, umeona. Pia mafunzo ya kiimani, umeona, mnasaidiana ku get through all the tough times, umeona, and to remind each other that it's okay, it's okay. Na nimependa kitu kingine nataka niongelee, nimependa sana leo speeches au seme lessons, the lesson ambao tumepata leo katika dini, kwa sisi wa religious service ya Kiislamu. Imamu bwana umemwona ni captain, utamuona cheo chake ni captain. Wa mwanzo yule alikuwa ni sergeant, aliondoka, alafu religious service ikafungwa kwa muda kwa sababu tulikuwa hatuna imamu. Imamu ni yule mtu ambaye anafundisha pale mbele, umeona, na mtu yoyote anaweza akachukua kile cheo akafundisha. Hata mimi nikitaka kuwa imamu wa Kiislamu katika US Army, I mean, here naenda natakiwa niwe na natakiwa na at least na level ya elimu ya degree. Nikishapata level ya elimu ya degree, naenda kuapply, which inaweza nikawa chaplain. Unaweza kawa chaplain, na kuwa chaplain maana yake utakuwa ni officer, not tena so enlisted. Umeona, utakuwa officer, unalipwa vizuri, hauendi vitani, na kazi yako ni kufundisha dini, kupreach dini, doesn't matter your religion, kama ni Mkristo, kama Muislamu, kama Jew, wewe. Na hicho ndio kitu ambacho napenda sana jeshi la Marekani. Ni jeshi ambalo watu wengi wanahofia. Nitarudi kuzungumza kitu gani tumeongelea hapo kwenye religious service yetu. Watu wengi unapata maswali watu wengi Waislamu, sasa Waislamu. So najua Wakristo pia pengine wanauliza maswali haya haya ambayo nataka kuaddress sasa hivi, lakini Waislamu sana ndo wananiambia bwana, inakuwaje umejiunga na jeshi la Marekani hivi na vile. So unajua tuna ile notion kwamba da, sijui niseme notion gani sasa, najaribu kuitafutia njia nzuri ya kuielezea, lakini inakuwa ni notion sio nzuri sana tukianza kufikiria jeshi la Marekani. Lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa katika hiyo I was a victim of that. Umeona, nilikuwa nikifikiria jeshi la Marekani, nilikuwa naona kama ni jeshi ambalo singeweza kujiunga kutokana labda sidhani kama itani save mimi vizuri kama Muislamu au kama au mtu wa dini. Inawezekana ukawa sio Muislamu kwa dini nyingine. Unaona da, sasa jeshi na dini vinaendana. Unaona vinaendana. Lakini kitu ambacho nimekipenda katika jeshi la Marekani, doesn't matter your religion, Doesn't matter your religion, man. Still wanajaribu kuwa save, kuwa favor watu kutokana na religion na dini zao. Kama ni Mkristo utapata muda wa kwenda kanisani na nini. Kama Muislamu utapata muda wa kusali, wa kunini, wa kupractice your religion, wa kupractice your faith. Now nobody will interact you. Nobody will say, hey, you're not supposed to do this because army don't. No, no, no. Dini yako uta practice na nobody atakwambia bwana usifanye hivi au usifanye hivi, hapa dini hairuhusiwi. Hicho ndo nimekipenda. Na pia wanajaribu kuweka mazingira rafiki kwa kila dini. Utaona Waislamu wanaongea pale, tumepata ndugu yetu, umeona hapo ndugu yetu kaslimu bwana, kaslimu mbele ya watu. Umeona, it was very amazing time, man. Umeona, na hamna mtu atakayekujaji kwa dini yako ukivaa hizi uniform ya US Army. Hamna mtu atakayekujaji kwa dini yako, imani yako, unaamini kitu gani, huamini Mungu, unaamini Mungu, hamna mtu atakayekujaji. Na hicho, that's amazing thing about US Army. That's amazing. Nobody will judge you by religion or by your color or by your ethnicity or by your culture. Wow. That's why sometimes, not sometimes, that's why I'm proud to be in uniform sometimes. No, not sometimes. I'm proud to be in uniform just in all the time because, man, I'm a Muslim and I feel so good and proud to be a Muslim and to be in this uniform because it can allow me to be Muslim. It can allow me to practice my religion. Umeona? More. Just because I'm Muslim doesn't say, oh, you're Muslim, and no, you cannot do this and this and this in this US Army. No. That's the thing I want to say. So hicho ndio kitu ambacho najua kuna watu watajaji, wengine watasema hivi, watasema hivi, jamani. At the end, nimependa, subiri nirudi kwenye topic. Nimependa sana imamu au yule captain au commander alikuwa hapo mbele pale, alikuwa ana preach. Ni mtu ana preach, ni commander ndo ana preach, alikuwa anatupreachia kama imamu. Alikuwa anazungumzia masuala ya watu wengi wanaoamini dini au sasa Waislamu tunakuwa tupo nyuma kuogopa maendeleo, kwa sababu tunaona maendeleo na Uislamu au maendeleo na dini haviendani. Na alikuwa anazungumzia hadithi kwamba Mtume, a prophet, alikuwa anaambia mtu usiombe maisha magumu duniani uka expect maisha mazuri here after. Umeona? Omba maisha mazuri hapa na omba maisha mazuri here after. Umeona? Kwa sababu Mungu anatoa, Mungu ana bless, Mungu anakubariki, anaweza akakubariki maisha yako hapa na Mungu ni mtoaji na Mungu anapenda kuombwa. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Muombe. Usiseme kwa sababu nipo hapa natamani maisha mazuri here after, lakini oh God, just give me all the torture, all the thing that's negative that you want me to subiri nizungumze kwa Kiswahili tu. Sitaki kwa confuse watu. Mambo vitu ambavyo vyote mmeniandalia ambavyo ni vigumu vya here after, nipe hapa maisha haya duniani. Usiombe hivyo, omba maisha mazuri hapa duniani na maisha huko. Sitaki to preach sana masuala ya dini, lakini at the end of the day I'm so happy to be here. I'm so happy to go to my religious services. I'm so happy to nafurahi kuwa nimezungukwa na Waislamu wenzangu na wengine sio Waislamu wanakuja katika religious service ya Kiislamu kusikiliza speeches, kusikiliza madarasa ya Kiislamu. Unazungukwa na watu ambao mna you have, other than having the same uniform under the same military branch, pia mnakuwa mnaamini imani moja. Kuna furaha fulani hivi, da, huyu Muislamu mwenzangu pengine ametoka nchi gani huko, lakini wote tuna serve hii nchi sasa hivi, wote tupo katika US Army, alafu wote tunakuwa tuna imani moja, we are under the same faith. That's so exciting. That's so exciting. Other than that, man, natumaini umependa hii vlog ndogo kutoka AIT mabwenini kwetu mpaka nimekuonyesha hapa religious service, na utaona hapa watu wengi sana dini, subiri nikuonyeshe. Watu wengi sana wanatoka katika ibada sasa hivi.